Naam, karibu tena kwenye matangazo yetu na tunaendelea. Tutazame hali ya kisiasa nchini Kenya ambayo inazidi kupamba moto wakati wimbi la kumtaka rais wa nchi hiyo William Ruto aachie ngazi limeibuka pia wimbi la baadhi ya wanasiasa kuonekana kupata nguvu kuelekea uchaguzi mwingine ambao unatarajiwa kufanyika mwaka 2027. Hivi sasa aliyekuwa jaji mkuu wa nchi hiyo David Maraga amekuwa akipigiwa chapuo na kizazi kipya kama miongoni mwa wagombea wanaotarajiwa kupata nguvu kuelekea uchaguzi mkuu huo. Jaji David Maraga, miongoni mwa watu waliopata heshima kubwa katika mfumo wa mahakama, aliwahi kubatilisha matokeo ya urais na hivyo kusababisha kuitishwa kwa uchaguzi mwingine mwaka 2017. Kinyume na walivyowahi kufanya wenzake ambao walikuwa majaji wakuu, Jaji Willy Mutunga mwaka 2013 na Jaji Martha Koome mwaka 2022, ambao wao hawakufanya uamuzi wa kubatilisha matokeo na hivyo kupiga muhuri matokeo yaliyokuwepo. Lakini kwake yeye ilikuwa tofauti alipobatilisha matokeo ya mwaka 2017 na hivyo kutaka vigogo wawili warejee tena kwenye uchaguzi, namaanisha Raila Odinga pamoja na rais aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta. Japo katika uchaguzi huo ambao kiongozi ama kinara wa upinzani hakuonekana kuwa tayari katika kura ya marudio, ilifanya Rais Uhuru Kenyatta kupata ushindi mkubwa zaidi. Sasa amekuwa akitajwa miongoni mwa wanasiasa ambao wanatarajiwa kuwania urais mwaka 2027. Wako wanasiasa wengine ambao wamekuwa na nguvu dhidi ya rais wa sasa William Ruto. Unaweza ukasema upinzani ni kama umebadilika kwa takriban miongo mitatu. Raila Odinga amekuwa kinara wa upinzani, lakini hivi sasa anaonekana kuwa upande wa rais wa nchi hiyo. Sasa kuna figa nyingine za upinzani ambazo zinaonekana kutengenezwa, lakini wakati huu ambao vijana wa kizazi kipya wakionekana kutaka udhibiti wa nchi yao. Hebu tuangalie hali ikoje. Tumewaalika hapa wachambuzi nguli wa masuala haya kuweza kutazama kwa kina kule. Bila shaka nchini Kenya yupo Profesa David Monda. Profesa, karibu sana. Nimeambiwa umetoka New York na sasa upo Kisumu, magharibi mwa Kenya, sio?
Ndiyo kabisa, nipo Kisumu, magharibi mwa Kenya, na asante sana kaka mwenyekiti kunialika kuchangia mada hii muhimu siku ya leo.
Nashukuru sana. Hapa kwenye studio zetu za Dar es Salaam tunaye Said Miraj ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Miraj, karibu sana.
Nashukuru, asante.
Tunafurahi pia kuwa na wewe.
Asante sana mimi pia.
Naam, tuanze na Prof. Hali ya kisiasa hivi sasa nchini Kenya unaitazamaje? Inaonekana vijana wa kizazi kipya maarufu kama Gen Z kwa muda sasa wamekuwa wakihitaji udhibiti wa nchi yao. Wakati huo wakimpiga pressure ama wakiendelea kumshinikiza Rais Ruto aachie ngazi. Wakati huo wapo wanasiasa wengine ambao wanachomoza kutajwa zaidi katika nafasi hiyo ya juu katika taifa hili lenye uchumi mkubwa zaidi Afrika Mashariki.
Naiangazia kwa njia hii ya kusema pilkapilka za kisiasa, chekachenga za kisiasa zinaendelea kupamba moto, na najua aliyekuwa jaji mkuu Maraga ndiye mmoja wa wanaogombea au wanaotarajiwa kugombea uchaguzi wa mwaka wa 2027. Ametia fora sana kwa sababu sio mwanasiasa, ametokea upande wa kisheria, hana kashfa zozote za kisiasa na ni mwadilifu na mchapakazi. Lakini pia tusahau ya kwamba kuna wagombea wengine tena wengi. Kuna aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kuna mwingine Fred Matiang'i, kuna Martha Karua, kuna wagombea wengi. Upande wa serikali tusahau ya kwamba Rais Ruto ni mwanasiasa mkongwe wa zaidi ya miaka 35 kwa sokomoko za kisiasa za Kenya.
Na itakuwa tena ni kibarua kumwondoa Rais Ruto, hususan tukijua kawaida ni vigumu kuwatoa marais ambao wamo mamlakani kwa muhula ya kwanza, kuwatoa muhula wa pili ni kibarua, lakini sio kusema haiwezekani. Kwa hivyo kwa wakati huu bado ni mapema, lakini ningedadisi ya kwamba Rais Ruto ana kibarua kigumu sana ya kuchaguliwa tena. Umaarufu wake umeendelea kusambaratika. Kwa kweli ulisema ya kwamba Raila Odinga yuko na yeye kwa sasa, lakini tuamjua Raila ni nguli wa siasa. Anaweza kukuhepa vile alimuhepa Rais Moi mwaka 2002, na inadadisiwa kwamba pengine ikawa tena hivyo mwaka 2027. Kwa hivyo ni kinyang'anyiro kizuri na kiangazio kizuri cha demokrasia na chekachenga za kisiasa, vuta ni kuvute kwenye taifa la Kenya kwa wakati huu.
Naam, umetaja pia viongozi ambao wanazungumziwa hivi sasa kama wapinzani, lakini kwa Maraga ambaye umri wake sio kijana, lakini anaonekana kupendwa na vijana. Nadhani kwa nini mzee lakini anapendwa na kizazi kipya?
Vijana wana kawaida au hata binadamu hawampendi mtu kwa alivyo, yaani kwa sura yake, umbile lake, umri wake. Wanampenda kwa misimamo yake, kauli zake, utendaji wake. Sasa vijana wamevutika sana na jaji mstaafu kutokana na historia yake. Manake pamoja na kwamba profesa ametaja hapa na wewe ulitangulia kusema kwenye utangulizi juu ya suala lile la ushujaa wa kutengua matokeo ya uchaguzi na kuwataka vinara warudi tena kupiga debe upya kwenda kutafuta nafasi, lakini ana rekodi nyingine. Kwa mfano, kuna wakati aliwahi kutoa kauli ya kutaka hata kwamba bunge livunjwe, na sababu tu kwamba bunge lilitakiwa kupitisha sheria ya kuto kuzidi kwa theluthi mbili ya jinsia moja kwenye utumishi wa umma. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikimjenga, lakini hata kauli ya rais wakati alipokwenda kwao kule kutafuta kura kusema serikali imempa ajira, akasema mimi sio nani, kwa sababu yeye alishindana na wenzake 13, halafu yeye ndio akaibuka mshindi wa kuwa rais wa Supreme of nani Court ya Kenya Na jaji mkuu.
na jaji mkuu.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba ana rekodi ya utendaji, ana rekodi ya uaminifu, ana rekodi ya uadilifu, lakini ana rekodi ya ujasiri. Na hawa vijana sasa hivi hawaangalii tena masuala haya ya uvyama uvyama. Wao wanaangalia ni nani anaweza kusimama kuwatoa pale walipo, kuwapeleka wanapohitaji. Na Bwana Maraga amesema kwamba yeye ndio suluhu ya kuitoa Kenya hapa ilipo na kuipeleka pahala pengine kwa ajili ya urithi wa vizazi vijavyo. Kwa hivyo ni miongoni mwa sababu na zaidi hii kwamba yeye hakuwa miongoni mwa wanasiasa. Umemsikia profesa anasema hapa, hawa wanasiasa wa Kenya wamekuwa na tabia, mara moja mtu anabadilika na kuwa huku, kesho kutwa anakuwa kule, mara anashirikiana na huyu, mara wanaachana. Kwa hivyo wanakuwa wanawachanganya wale vijana, wanawachanganya wa Kenya mpaka kufika pahala sasa wanaanza kupoteza na imani labda pengine na huu mrengo wa kisiasa siasa, wanaona wajaribu kutesti kwa watu ambao labda pengine hawakubobea kwenye mambo ya siasa.
Prof, tumeona ushawishi wake Maraga hasa kwa Gen Z. Vipi kuhusiana na wapiga kura wa maeneo kama ya Rift Valley, Mount Kenya na Nyanza? Ushawishi wake na makundi pia mengine huko nchini Kenya ukoje?
Vyema, ukidadisi ya kwamba ameshikiliwa sana kwa kiwango kikubwa na hiki kizazi cha Gen Z, lakini lazima pia nitoe tahadhari hapa ya kwamba hata ingawa umaarufu wa Maraga ni kwa sababu sio mwanasiasa, ametoka upande wa masuala ya kisheria, lakini pia ni dosari au ni udhaifu kwa kiwango tena kingine, kwa sababu ule uzoefu wa kuwa kwenye siasa pia unasaidia mwanasiasa kutatua Zile shida za ufisadi, za unyama kwa kitengo cha polisi hivi, na matatizo mengine mengi. Lakini pia kwa swala lile umelilenga ya kijiografia, siasa ya kijiografia ya Kenya, upande wa bonde la Ufa ambapo Rais Ruto anatoka pale, kawaida atapata umaarufu sana. Lakini cha kushangaza na Maraga ni kwamba Kenya sasa inaonekana inaanza kubadilika. Siseme ya kwamba upigaji kura wa kwenye misingi ya kikabila haipo, lakini ni kama taifa linaanza sasa tena kusonga mbele, linaangazia tena vile msemaji wa pale nyuma amesema maadili mengine, uchapakazi wa anayetaka kusimamia urais, ya kwamba uadilifu wake, kutokuwa na kashfa za ufisadi. Na pia lile swali uliliangazia, Maraga anatoka eneo la magharibi kusini mwa Kenya. Ukoo wake ni mdogo, yani kabila lake ni ndogo. Kwa hivyo jambo la kwamba anaweza kupata umaarufu kwenye taifa nzima na hususan kwa hao majenzi ambao wanasema wamejitenga na ukabila ni swala zuri. Lakini lazima tena niangazia kwamba kuna wagombea tena wengine, na kweli swala hili la Gen Z ni mara ya kwanza tutajua kwamba kweli wanaweza kupindua miundombinu ya kisiasa za kijadi. Kweli wa Gen Z watajitokeza kupiga kura? Hilo ni donda ndugu, na itakuwa tena ni kitendawili kujaribu kuangazia umaarufu wa Maraga, na hususan tena kwamba atawezaje tena kufadhili kampeni yake. Amesema yeye ana shilingi milioni 2 peke yake za kufadhili kampeni. Kenya tunajua kampeni ya urais inakaribia zaidi ya dola nusu bilioni kuwania urais. Kwa hivyo kweli kuna hisia ya kwamba kuna mabadiliko, lakini tena ukweli wa miundombinu na misingi za kisiasa tena zipo, na tena aliyepo madarakani Rais Ruto ana rasilimali za serikali, na vile nimeangazia kule mbele haitakuwa kazi rahisi kumuondoa, lakini wakati huu Rais Ruto yuko pahala pagumu sana.
Katika hilo Miraji, ni kama ushawishi umejengwa kutokana na historia yake na utendaji wake ambao ameufanya akiwa kama jaji. Kuna ujumbe wowote ambao ni kama unapenyezwa hivi ama tunapata kutokana na hilo kwamba ni aina gani ya viongozi hasa ambao mfano kundi hili la Gen Z wanataka?
Sababu moja ya kupata ushawishi na hasa kwa vijana, pamoja na kwamba anakwenda na yale matakwa au fikra za mahitaji ya wale vijana, lakini pia ni kujitenga na ile jamii ambayo imekuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu. Jamii ya wanasiasa imekuwa ikilalamikiwa kwa kudorora kwa uchumi, kuongezeka kwa mzigo wa kodi kwa wafanyakazi, ukosefu wa ajira, kutokupambana ipasavyo na vitu kama rushwa, ufisadi, matumizi mabaya, kumekuwa na lugha za matusi na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Hivi vitu vinaikera jamii na vinahitaji kuona vikibadilika. Sasa kwa kiasi kikubwa ndio maana unaona hawa vijana wamejiorganize kuonyesha kwamba sisi hatuko kwenye mrengo wa kundi lolote la kisiasa na tunahitaji kwenda, lakini kwa muda wote wanafanya hivi hawakuwa wamejipanga labda pengine kuwa na uongozi au kuwa na mshikamano wa kwamba mwisho wa siku wana lengo labda pengine la kushiriki kwenye uchaguzi na vitu kama hivyo. Wao kwanza ilikuwa ni kupambana na kuona Rais Ruto anaondoka madarakani. Sasa upepo wa kisiasa umeanza kubadilika. Unaanza sasa kubadilika Kenya, kuchukua kwamba sasa watu wana focus kwenda kumuondoa Ruto kwenye uchaguzi ikiwa imeshindikana kwenye hizi sokomoko zinazoendelea na haya mapambano. Kwa hivyo ukianza kutaka kwenda hapo, lazima uwatoe wale vijana kwenye kuwa group ambalo limekuwa mobilized, ulipeleke sasa liwe ni group ambalo limekuwa organized. Kwa hivyo maana yake kama yeye Maraga amejitolea kusema yeye atasaidia na vijana wakamwamini, maanake atakuwa na kazi kubwa sana, pamoja na aliyosema profesa kuwafanya vijana wajiandikishe Waende wakapige kura, lakini pia suala zima sasa la vijana kukubali kufata utaratibu na nidhamu ya kuwa chini ya uongozi ambao mwisho wa siku unataka kushika dola.
Ni rais ambaye amekumbwa na upinzani mkubwa sana kutoka kwa wananchi kuliko kutoka kwa wanasiasa wenzake.
Yeah. Ndio.
Amefanikiwa kumshawishi aliyekuwa kinara wa upinzani kwa upande wake.
Ndio.
Hata hivyo hajaweza kufanikiwa kushawishi kundi hili la vijana wa kizazi kipya kumwelewa. Unadhani kwa nini?
Kwa sababu vijana sasa hivi hawaamini tena juu ya masuala ya kauli za wanasiasa. Kenya wana maneno wanasema kule kwamba wanasiasa wanakuwa ni wepesi wa kutoa ahadi wanapokuja kutaka kuchaguliwa, lakini baadaye wakiingia madarakani wanakuwa wanasahau kutimiza ahadi zao. Kwa hivyo sasa vijana wanadhani wanataka mtu kwa utendaji wake, kwa uadilifu wake, kwa uaminifu wake, lakini kwa hizi blabla za kisiasa hizi wanaona mwisho wa siku ni kuwapotezea muda tu. Kwa hivyo kama vile unaona wamepoteza kwa kiasi fulani imani na hii jamii ya wanasiasa.
Yeah.
Na ndio maana wanataka kujaribu kwa upande mwingine.
Prof, ulitaja wanasiasa wengine ambao wana nguvu na hasa aliyekuwa naibu rais ambaye anatoka eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo limekuwa kwa miaka mingi likitazamwa kama turufu ya uchaguzi, kwa maana ya kwamba ni eneo ambalo lina wapiga kura wengi na ukipata uungaji mkono katika eneo hilo basi unakuwa na nafasi nzuri ya kushinda uchaguzi. Kwanza tuambie, Rigathi Gachagua yuko katika nafasi ya kugombea kwa sababu aliondolewa mamlakani kwa kashfa. Tueleweshe, kwa mujibu wa katiba ya Kenya, je, anaruhusiwa kuwania urais? Na kama ndivyo ilivyo, ana nguvu kiasi gani nje ya eneo la analotoka la Mlima Kenya?
Rigathi Gachagua kwa wakati huu yuko Marekani. Ameenda kupiga siasa zake kule kwa wanadiaspora kule Marekani. Vile vile huyu Matiang'i pia yuko Marekani. Lakini kuangazia swali lako ni kwamba kikatiba Rigathi Gachagua hawezi kuwania vile uliangazia. Alipigwa kalamu, bunge lilimpiga kalamu kwa kashfa moja au nyingine. Lakini kibarua kigumu kwa Rais Ruto ni kwamba Rigathi Gachagua sasa amekuwa ni donda ndugu, ni yule tunamuita kingmaker, yule mweza mtuza mfalme, kumtuza ufalme kwa mgombea siasa yeyote mwingine. Na pia tusahau ya kwamba Rigathi Gachagua ana rasilimali nyingi, amekuwa kwa siasa kwa miaka mingi, na ni yeye ndiye aliyesaidia Rais Ruto sana, hususan eneo la Mlima Kenya, kuweza kushinda uchaguzi. Kwa hivyo mimi nadhani upinzani wakiweza kuja pamoja na kuweza kuridhiana na Rigathi Gachagua, Matiang'i, wote wakae pamoja, pengine waseme wataenda nyuma ya Maraga au mwanasiasa yeyote mwingine, sema au Martha Karua au mwanasiasa yeyote mwingine. Haitakuwa kazi ngumu kumwondoa Rais Ruto kwa sababu vile nimeangazia utendaji kazi wa Rais Ruto kwa wakati huu umeudhi Wakenya wengi. Amekuwa mwepesi kwa kutoa ahadi nyingi ambazo hajaweza kuzishughulikia. Kumekuwa na ule unyama wa polisi, rais mwenyewe kusema ya kwamba waandamanaji wapigwe risasi kwenye miguu, mambo ambayo yanaudhi wananchi wa Kenya kwa historia yetu ya kupigania demokrasia. Rais Ruto tena ni kama ufisadi umemzidi, na kila kukicha, jana alikuwa kwenye eneo ya Masai Mara akiwa na Rolex ya thamani ya dola zaidi ya 200,000. Hey, Rolex ni saa kwa saa alikuwa na Rolex, rais wa Kenya. Na Wakenya sasa wanajiuliza, jamani, rais wetu ana Rolex ya zaidi ya dola 200,000 na huku kando bunge linasema hawezi kufadhili elimu ya bure kwa Wakenya.
Sekta ya uchumi inaendelea kusambaratika, ufisadi unaongezeka, sekta ya afya tena inabadilika. Kwa hivyo vile ulivyoangazia ni kwamba ni jambo gumu, na nadhani Rigathi Gachagua hata ingawa hataweza kuwania au kugombea uchaguzi kwa wakati huu kwa misingi ya kikatiba, atakuwa ni mshirika wa karibu wa kujaribu kumbandua madarakani Rais Ruto kwa sababu ya uzoefu wake wa kisiasa, lakini pia kwamba Wakenya kwa wakati huu nadhani wamechoshwa na sera za Rais Ruto na wanataka mabadiliko, hususan kitengo hiki cha wajenzi.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Na ikiwa sasa kuna mtaji huo wa kundi la vijana, na hapo umetutajia wanasiasa wengi sana wa upinzani, ikiwemo huyu David Maraga ambaye tunamwangazia hivi sasa, Profesa. Na ukapendekeza kwamba kama upinzani ukija pamoja unaweza ukawa na nguvu zaidi dhidi ya Rais Ruto. Na unadhani upinzani ukija pamoja ni kiongozi yupi ambaye anatazamwa zaidi na Wakenya anaweza akawa kinara wa upinzani na kama mbadala wa Raila Odinga ambaye ameondoka kwenye mapambano hayo ya upinzani?
Nadhani wakiweza kujadiliana na upinzani uje pamoja, nadhani vile umeangazia aliyekuwa jaji mkuu Maraga anaweza kuwa mgombea wa tajriba nzuri ya kuchapa kazi. Yeye si mwanasiasa na hatoki kwenye jamii ama ile ukoo kubwa. Kwa hivyo kisiasa hataonekana ya kwamba tuseme ametoka Mlima Kenya ataweza kuendeleza tuseme hizi sera za kikabila ambazo zimekuwa ni changamoto au donda ndugu sana kwa Wakenya. Kuna Fred Matiang'i ambaye anatoka eneo lile lile la kusini magharibi mwa Kenya, eneo lile lile na Maraga pia ana uzoefu, yeye si mwanasiasa na ana ushawishi mkubwa. Yeye kutia fora kwake ni ile kuchapa kazi. Kunaweza kuwa tena na Martha Karua kwa masuala ya kijinsia, amekuwa akitetea haki za kibinadamu. Tulimwona akija kule Tanzania akisukuma gurudumu la haki za kibinadamu, ametia fora. Lakini liwe liwalo, nasema siasa za Kenya zimekuwa kali sana, hata ingawa upinzani usipokuja pamoja, hata ukisambaratika, tuseme wapigaji kura wa upinzani wawe wawili watatu hivi, Rais Ruto tena atapata kazi ngumu, kwa sababu Mlima Kenya ukienda na mwanasiasa fulani, maeneo mengine yaende na wanasiasa wengine, Rais Ruto atapata tu kura kutoka bonde la Ufa na sio kura zote kutoka bonde la Ufa, pengine asilimia 70. Kwa hivyo ikienda vile, hata ingawa upinzani usipokuja pamoja, kunaweza tena kuwa na ile runoff ya kwamba wagombea wawili wakuu waende kwenye raundi nyingine ya upigaji kura, na jambo hilo likifanyika, Rais Ruto pengine atakuwa wa pili au pengine hata watatu. Na wimbi la siasa Kenya wakati huu kuchakachua kura itakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo ni jambo la kufurahisha kuona vile siasa zinatokota kwa mizizi ya kidemokrasia kwenye taifa la Kenya.
Sawa sawa.
Naam, Profesa. Said, tunaona bado uchaguzi wao mpaka 2027, lakini kama maandalizi tayari tunayaona ya wagombea wa upinzani au wagombea mbadala ambao ni kama matayarisho yanaanza mapema. Mfumo wa uchaguzi wa sasa unaona kwao uko tayari kwa ajili ya mabadiliko haya?
Bila shaka mabadiliko yanahitajika, na sheria za uchaguzi ni sheria za uchaguzi na zinakwenda na wakati wake, lakini harakati za uchaguzi, kuna harakati na kuna zile official labda campaign na mambo mengine. Harakati za ujenzi wa vyama vya siasa zina muda, zinafanywa muda wowote. Na mimi niseme huu uchaguzi kwamba bado ni mwaka 2007, huu muda uliopo ndio unaweza kuwasaidia zaidi kambi ya upinzani na hasa upande wa Bwana Maraga kuweza Kujiandaa vizuri, kwa sababu Maraga sasa hivi pamoja na kujionyesha kwamba amekuwa mstari wa mbele kusaidiana na vijana, ameshiriki kwenye maandamano, amekwenda mahakamani kuhudhuria kesi za ugaidi na uhaini, amejitokeza kujitolea kutoa matamko mbalimbali, lakini bado watu wanataka kuona sera zake.
27.
Anasimama vipi kwenye mambo ya uchumi? Watu wanataka kuona anasimama vipi kwenye masuala ya sera za kimataifa. Watu wanataka kuona kuna mambo mengi ambayo bado watu hawajapata kauli yake na hawajaona msimamo au mtazamo wake halisi ukoje. Kwa hivyo hii itampa fursa, itampa muda kuweza kujipanga vizuri, kuweza kujitangaza vizuri, kuweza kuja na hayo majawabu ya hayo mambo ambayo watu wanataka kuyasikia, kwa sababu si hoja tu kwamba unakubaliana na Gen Z. Mwisho wa siku ukipata serikali unaiendeshaje? Mwisho wa siku unapambana vipi kuyaondoa matatizo walionayo watu? Unawafikishaje katika nchi ya ahadi pale wanapopatazama kupataka? Kwa hivyo kwangu mimi hii nadhani itawapa fursa zaidi. Lakini pia hili suala sasa la kuona kwa namna gani aidha wanaweza kushikana mkono, pengine kama hivyo yeye na Bwana Fred ambaye aliwahi kuwa waziri wa usalama wa ndani, ukitizama kina Martha Karua kama hivyo ni wanaharakati wanazingatia jinsia, itawapa nafasi ya kuweza kujipanga vizuri, pamoja na hilo suala la kutafuta ushiriki. Sasa hivi Kenya kimataifa imeingia doa jeusi kutokana na masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu, masuala ya utawala bora, masuala ya ufisadi na kupambana na rushwa, namna yanavyochukuliwa. Lakini kuna advantage kubwa iliyokuja ya ile stability ya kisiasa inayotakiwa kuja, badala ya watu kupiga kura kwa ukabila, kwamba tunategemea kwa mara ya kwanza uchaguzi wa Kenya utakuwa hauzingatii sana masuala ya ukabila. Kwa hivyo bado ana nafasi nzuri sana, na kama atautumia vizuri huu muda, basi unaweza ukamfeva zaidi kuliko hata Rais Ruto ambaye yuko madarakani.
Sawa sawa, shukrani sana. Wakati tunaelekea ukingoni, Profesa, wakati wa Kenya wamekuwa wakiimba wimbo, wengi tu wamekuwa wakiimba wimbo wa kumtaka Rais Ruto aondoke madarakani, lakini wakati huo wanasiasa wengi wamekuwa wakitajwa hivi sasa. Jaji mstaafu David Maraga amekuwa gumzo, lakini kuna wanasiasa wengine kama ulivyowataja hapo kina Fred Matiang'i, Martha Karua, kina Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na wengine wengi tu wamekuwa wakitajwa kwenye mbio hizo za kutaka kiti cha urais. Lakini katika hao wote ni nani ambaye ni tishio kwa hivi sasa kwa serikali ya Rais Ruto?
Nadhani yeyote atakaye teuliwa na upinzani anaweza kuwa tishio kwa Rais Ruto. Wajua Wakenya wengi kwa wakati huu wamechoshwa na sera za Rais Ruto, wanamuita one term, yaani ya kwamba apigwe kalamu muhula huu wa kwanza. Wakenya wanaimba yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Ruto. Hilo ni wimbi la kisiasa, na vile mwenzangu ameeleza kweli, hata ingawa tuseme Maraga au atakayeteuliwa upande wa upinzani lazima adokeze msimamo wake kwa sera za ndani, sera za miundombinu za kuboresha uchumi, sera za nje. Lakini vile tuliangazia upande wa Marekani, vile Donald Trump muhula wake wa kwanza hakuwa mwanasiasa, alikuwa mfanyi biashara. Lakini lile wimbi ambalo lilishika Marekani mwaka 2016 lilikuwa wimbi la mabadiliko, na wakati mwingine tunaona kwa siasa wimbi ni wimbi, na watu wakichoshwa kweli watataka kusikia sera zako, lakini sana sana wanataka tu mabadiliko. Na mimi nadhani wimbi hilo ndilo linaweza kuja Kenya mwaka 2027, na yeyote atakayeteuliwa na kitengo cha upinzani kusema ya kwamba Ruto ni one term, nadhani itakuwa ni kibarua kigumu kwa Rais Ruto kuweza kupenya pale na kushinda uchaguzi wa mwaka 2027.
Sasa kwa kumalizia, Miraji, unadhani Wakenya kuna wakati watapata kiongozi ambaye wataridhika naye na kusema sasa huyu tumpe nafasi ya ongoze? Manake inaonekana hata Ruto alivutia kundi la vijana wakati wa kampeni akijiita hasla, vijana ambao walikuwa hawana ajira, vijana ambao walikuwa wanafanya kazi ngumu mtaani, wakavutiwa na sera zake na ndio ilikuwa turufu yake kushinda uchaguzi. Hivi sasa ndio vijana hao hao ambao wanasema hafai. Kwa kumalizia,
Wamesema hafai baada ya kuwaona kama wanaona amewasaliti.
Walimpa imani na waliona anaweza kuwafanyia. Sasa baada ya kuingia madarakani, ndio yale niliyosema mwanzo, amekuja na ahadi nzuri, halafu watu wanaona kama vile amesahau, amekuja na mambo mengine. Kwa hivyo siku kiongozi wa Kenya atakapoamua kupambana kutatua matatizo ya wananchi wa Kenya, huyu atakuwa ndio kiongozi wao.
Shukran sana Said Miraj. Asante sana Profesa David Monda kwa kuungana nasi pia, na tunakutakia majukumu mema.
Asante sana kunialika siku ya leo.
Shukran sana na kwako pia Said.
Nashukuru, asante.
Majukumu mema. Tunakamilisha hivyo tukizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule nchini Kenya, hasa siasa mbalimbali ambazo zinajiri.